Wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Inua mikono yako juu hapo ulipo, tafakari namna unavyoomba. Pengine ni mmoja wa wale waliozoea maombi kila siku. Wewe gia yako ni moja tu, hakuna siku na unasema leo naenda kwa namna tofauti. Umezoea maombi. Roho Mtakatifu ndio kiongozi wetu wa maombi. Lazima umuhusishe Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayejua uhitaji wako na kiwango kinachotakiwa kuomba. Kwa hiyo yeye atakuongoza kwamba uhitaji huu nenda muda fulani, uhitaji huu ingia kwenye kufunga, uhitaji huu nenda kakeshe. Yeye ndiye atakayekuwa anakusaidia. Lazima ujifunze kusikia sauti ya Roho wa Mungu. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kusema nami asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa kuniongezea maarifa juu ya maombi. E Bwana Yesu, asubuhi ya leo umenifundisha namna ya kuomba kulingana na uhitaji. E Bwana Yesu, naomba nisaidie. Nimewasoma watumishi wako kwenye Biblia, akiwemo Hana, pamoja na wewe Yesu uliomba hata matone ya damu yakatoka. E Bwana Yesu, nisaidie na mimi nijue kuomba kulingana na uhitaji wangu wa siku hiyo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ile hali ya kuzoea maombi leo naikataa, ule mpaka ambao shetani ameniwekea ya kwamba nisiende zaidi ya hapo, leo nauvuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kamba iliyonizuia kwenda zaidi katika maombi leo naikataa. Leo naikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ndio dereva, wewe ndio kiongozi wa maombi. Naomba nisaidie niweze kuomba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nikataa leo, nakataa leo roho ya mazoea, ninaikataa leo roho ya udhaifu katika kuomba, ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa. E Bwana Yesu, nipe moyo wa maombi, nipe moyo wa kuomba kwa jina la Yesu. Kila ukame ulioachiliwa na shetani ndani yangu leo na uondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ipite ndani yangu, iondoe huo ukame kwa jina la Yesu, iondoe huo usingizi kwa jina la Yesu, iondoe kwa damu ya Yesu huo uvivu wa kuomba uondoke ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho wa Bwana, ninakualika asubuhi ya leo, uisha roho yangu, uisha roho yangu iweze kuomba kwa muda mrefu, iweze kuomba sawasawa na uhitaji, kwa kiwango kinachokidhi mahitaji yangu kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, tuliwaona pia wana wa Israeli wakati wanaangusha ile Yeriko, uliwaambia waizunguke mara saba. Uhitaji wao uliendana na kiwango chao cha kuomba, walizunguka mara saba na hatimaye ile Yeriko ikaanguka. E Bwana Yesu, na mimi naomba unipe maelekezo juu ya uhitaji wangu, unipe maelekezo namna gani ya kuomba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, Kuanzia leo hautanizuia katika maombi, hautaomba nami, maana umeniwekea roho ya mazoea mpaka we mwenyewe unashirikiana nami katika maombi. Kuanzia sasa nina change gia ya kuomba kwa jina la Yesu. Wewe shetani hautashiriki nami katika maombi kuanzia leo. Ninakuapisha ewe shetani, achia, achia maisha yangu, achia hali yangu ya maombi, achia, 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 achia. Saizi nimekuwa nikiomba, wewe shetani unakuwepo, unanitia usingizi, unanitia uchovu, unanitia uvivu. Kuanzia leo nikiingia kuomba, nitaingia na Roho wa Mungu, sio wewe shetani. Kwa jina la Yesu, toka kwangu, nenda mbali nami, nenda mbali nami, achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia mwili wangu, achia akili zangu, achia nafsi yangu, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho wa Bwana, huisha nguvu ya maombi ndani yangu, rudisha hali ya kuomba, rudisha hali ya kuomba, hali ya kuomba katika roho, rudisha ndani yangu, rudisha ndani yangu. Nenda mbele za Bwana kwa dakika chache, mwambie Yesu auishe nguvu ya maombi ndani yako, mwambie Yesu awe kiongozi wako, mwambie Yesu akusaidie kila unapoomba uingie na yeye, kila unapoomba ushiriki na Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua Bwana, asante kwa kusema nasi asubuhi ya leo. Tunaomba Bwana, neno hili tulilosikia likatubadilisha, likatupeleke hatua nyingine ya maombi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ukaachilie bidii ya maombi ndani yetu kwa jina la Yesu. Kila udhaifu na uvivu wowote tunaukataa leo, tunaukataa leo, tunaukataa leo. Kila uzito ambao adui anauachilia saa ya maombi leo tunakataa, leo tunakataa, leo tunakataa kwa jina la Yesu. Tunaomba Bwana utufanye kuwa moto katika maombi.